Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe chaneli yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Wamejiunga pamoja nasi. Tunawakaribisha sana wasikilizaji wetu popote pale mnapotusikiliza kule Mbeya, na popote pale mnapotusikiliza. Yuko naona watumishi wa Mungu wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Iringa, wengine wako kule wapi kule Singida, namuona hapa Divine Angel yuko Singida, wengine wako sehemu mbalimbali. Sasa tunajifunza somo moja, anayedumu wa kuaminiwa, anayedumu wa kuaminiwa.
Kuaminiwa. Wa kuaminiwa. Amen.
Hawa wengine unaweza ukamwamini rais fulani, anaenda anaenda, baadaye asika bwana, miaka 10 yako imeisha, kaa pembeni.
Maisha.
Wengine wako wanakatalia kwenye paa, wanakatalia hapo, mwishowe wanajeshi nao wanakuwa waasi, piga, wanafukuza huko, wanamuondoa kwa sababu yani ni mwanadamu.
Mwenzako anatoka mbio. Kweli.
Yuko mmoja tu anayedumu wa kuaminiwa.
Wa kuaminiwa.
Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu ya uwezo wake, nguvu zake hazina mpaka. Watu vijana wa mjini wanasema yeye hana mpinzani. Hana mpinzani, hakuna mtu wa kumpinga. Yeye anadumu wa kuaminiwa.
Hana mpinzani.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 2 wa 11 mpaka 13, Biblia inasema hivi: ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutamiliki pamoja naye pia, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Amen.
Kama sisi hatuamini, kama sisi hatuamini, kama wewe msikilizaji wangu huamini kama Mungu anaweza kukutetea katika dunia hii, anaweza hata akakutetea katika majanga tunayoyapata ya korona ambayo imetambaa dunia nzima.
Hatuamini.
Dunia nzima tukio hili halijawahi kutokea tangu ulimwengu upate kuumbwa. Hakuna wakati ambapo watu wote waliazimishwa kuwa wakae ndani wapumzike kwa gharama zao. Na Trump yeye anawapa milioni na dola 1200, lakini India hakuna.
1200.
Wewe pumzika kwa gharama zako, hakuna kwenda kufanya kazi.
Mwenyewe.
Sasa ndipo hapo baada ya wiki 2 3 hivi 4 mwezi, watatoka wenyewe humo ndani, watatoka. Mungu atusaidie kwamba janga hili liishe mara moja.
Amen. Mm.
Lakini sasa kama utawafungia watu, na unajua watu wanatakiwa wakalime, wanatakiwa wafanye kazi, wanatakiwa wazalishe, mwisho wa siku yani ni swala la muda, mwisho wa siku watashindwa kukaa ndani, ama utawaacha basi wafe ndani na njaa, kwa sababu yani mwili nao nataka, tuliumbwa kwa ajili ya kufanya nini?
Kweli. Kweli wote. Ya kula.
Ya kula. Tulikuja
Tuliumbwa.
tuliumbwa ili tule.
Kweli.
Unaona watu wanakula lazima wale. Sasa kama wali, mwisho wa siku watafanyaje?
Watakufa.
Mwisho wa siku watakufa. Watafanyaje hasa bila kula? Na utakulaje bila kufanya kazi? Mungu anasema asiyefanya kazi hata kula asile.
Na asile.
Sio kwamba mtu atakutoa mikono yako kwenye fugo, hapana. Yaani fugo itakuwa tu haina kitu. Mtakunywa maji yataisha. Hakiba mlio nayo itaisha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko Seattle, Washington kule nani Marekani.
Marekani kule.
Anasema alikuwa ameenda jimbo jingine, akakuta kuna Mtanzania mmoja kule, akawa anasema sasa ninaomba huyu ndugu yangu huyu naomba naye ahamie huko, kwa sababu Seattle, Washington ni jimbo ambalo lina matajiri sana, kwa hiyo lina resources nyingi, lina vitu vingi. Hasa anasema huku chakula kimeanza kupungua, pamoja na kwamba una hela, lakini chakula kimeanza kufanya nini?
Kupungua.
Kupungua. Anasema watu wanajipanga karibu maili 6 wamejipanga foreign ya chakula. Kwa sababu kwanza ni distancing, lazima unyoshe mkono hivi ndio ukae kama mita mbili mbili.
Okay.
Sasa maili 6 watu wamejipanga kwa ajili ya foreni ya chakula.
Marefu sana.
Sasa mwisho wa siku hata hiyo foreni ya chakula hakipo, kwa sababu hizo gara zitaweza kufanyaje?
Zitaisha.
Zitaisha.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati huu ni wakati sasa wa kumwabudu Mungu ambaye tunamsoma, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Isaka Amen baba.
Yeye anadumu wa kufanya nini?
Wa kuaminiwa.
Wa kuaminiwa. Wamekuwa watu wa Ulaya same time wanatutisha, wanatabiri, wanasema bwana, yani Afrika tunaipa tu tunaipa wiki 2.
Zijazo, yani baada ya wiki mbili, au mlipuko utakao kuwepo utakuwa wa ajabu sana. Ndugu, Afrika bado tunampenda Mungu.
Amen.
Afrika inampenda Mungu.
Amen.
Afrika inaomba.
Amina.
Na tunaomba na tunaamini. Maana sasa tusipoamini hata hela hatuna. Itakuwa ni shida. Lakini sasa wale ambao hata hela wanazo wameshanyosha mikono, hali inazidi kuwa mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya. Kwa mfano Marekani saizi watu walioambukizwa tu corona wameshafika karibu 300. 328, sema 300, 325,000.
300,000.
300,000.
Wengi sana baba. Wengi sana, wengi sana.
Wengi sana. Wengi sana. Unaona? Ni wengi sana. Waliofariki sasa wameshafika karibu 8,000. Yani ni kasi. Pamoja na kufungiwa watu. Sasa watu wamefungiwa. Sasa maambukizi tena wanapata wapi? Kwa hiyo hapa ni tunapaswa kuweza kuangalia sana. Sio swala la kufungiana tu na kuonyesha upagani. Bwana, si tunataka sayansi, sayansi, sayansi nini? Hawa wenye sayansi wenyewe wanachemka.
Kweli.
Wakati huu ni kwamba hilo jambo kwa wanadamu limeshakuwa gumu.
Kweli baba.
Ni Mungu peke yake ndio anaweza kuitetea dunia.
Amen.
Na hasa anaiteteaje? Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mtapewa. Amen.
Kwa maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa.
Abishaye ufunguliwa.
Sasa usipoomba, usipobisha, usipotafuta, mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, hebu umwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Danieli, Mungu ambaye kina Danieli walisema, Bwana, sisi hata kama tukitupwa kwenye tanuru la moto na tutupwe,
Amina.
Tuweze kumwabudu
lakini hatuwezi kuisujudia sanamu ya mfalme.
sanamu.
Hatuwezi. Siwezi kabisa.
Amen.
Tutaendelea kumwabudu Mungu. Sasa tunapomwabudu Mungu, tuna create atmosphere ya kiroho isiyokuwa ya kawaida. Isiyokuwa ya kawaida ya kuweza kuiponya dunia. Ya kuweza kuiponya dunia. Na sayansi yani ni kama imechoka. Imechoka. Na sasa kila mtu saizi kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiza, yani anahamasisha angalau, yani anasema bwana, unajua hata sisi tuna madawa yetu hapa Afrika. Tuangalie kabila moja moja, kabila moja moja. Kila mtu atoe, yani wazee watu walikuwa wanaishije.
Ubunifu wake.
Kwa hiyo watu tayari wameshashika, yani wanapiga nyungu za kutosha. Sema yani joto lile likiingia mtu anafunguka. Yani ina maana sasa watu wamesha, yani ile sayansi ni kama
Imechoka.
ni shida. Hatuwezi kusema imechoka, lakini ni shida. Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa. Kama alimuokoa Danieli katika tundu la simba, akawaokoa Meshaki, Shadraka na Abednego kwenye tanuru la moto, akawavusha wana wa Israeli katikati ya bahari, bahari ikagawanyika. Kwa nini tusimwamini Mungu? Kwa nini tukimbie na kwenda mbali hata kwa wapagani kwa kusema sasa sisi tunaogopa, hatuwezi kumwabudu Mungu? Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nguvu na ya ujasiri na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kinachotakiwa tu bwana, kama ni kunawa mikono wewe nawa, kama ni kufanya nini, lakini sio kusema watu wasimwabudu Mungu. Wakati ambapo mtaacha kumwabudu Mungu, ndipo shetani atachekelea, atakata vichwa watu, atawamaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu sasa hao pia wanaopiga makelele, lakini wanaona tuko pamoja nao kuwafungia watu ndani, watu wanawapiga mpaka risasi, watu wanawachapa viboko. Sasa wewe mtu watu ukimchapa viboko na jara, si utamuua?
Naitwa Crocodile. Namuua.
Kwa nini usimwoe? Mwache amwamini Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu wetu tunayemwabudu yeye anadumu wa kuaminiwa. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 18 mpaka 23. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 18 mpaka 23, Biblia inasema, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Yaani Yesu ndio alituanzia alivyokufa pale msalabani, akatuanzia njia mpya iliyo hai inayopita katika mwili wake kama pazia. Unaweza kuona kwenda kwa Mungu aliye hai. Na kwa kuwa tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, yaani Yesu Kristo, na tukikaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya za kusema Mungu hawezi, bora tuache kuabudu. Tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen.
Aliyeahidi ni nani?
Mwaminifu.
Mungu aliyeahidi kwamba atatulinda na tauni. Ukisoma Zaburi sura ile ya 91, Mungu ameahidi. Huyu aliyeahidi si kama rais ambaye akitoka kwenye power nguvu yake inapungua, ahadi zake kama hakuzitekeleza hawezi kuzitekeleza tena. Sivyo, Mungu hayuko hivyo, si kama miungu wengine, hapana. Yeye huyu ambaye ameahidi chochote alichokiahidi kwenye neno lake, yeye ni mwaminifu.
Amina.
Tena sio mwaminifu tena, anadumu wa kuaminiwa. Zaburi sura ile ya 91 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yaani ukiketi mahali pake aliye juu, pake aliye juu, aliye juu ni Mungu. Sasa ukikaa kwake aliye juu, Biblia inasema atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Yaani utakaa ukiwa umezungukwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Shetani kama anatuinda atuue, Biblia inasema yeye Mungu atatuokoa na mtego wa mwindaji. Na katika tauni kama hiyo korona, sasa tungesema na katika korona iharibuyo kwa manyoya yake atatufunika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Chini ya mbawa zake atatupa kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Amen.
Kwa kuwa wewe u Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mabaya yasikupate wewe. Mabaya yasiipate Tanzania. Mabaya yasiipate Afrika. Wale wanaotabiri wanasema Bwana baada ya wiki mbili Afrika yote inakwisha. Hatutakwisha.
Amina.
Hatutakufa bali tutaishi.
Amen.
Nasi tutasimulia matendo makuu ya Bwana. Na Biblia inasema, tumesoma hapo katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 18 mpaka 23, Biblia inasema aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Tunajifunza somo anayedumu wa kuaminiwa. Anayedumu wa kuaminiwa. Inawezekana ulimwamini mwanadamu fulani kwa wakati fulani, lakini alikulet down, akakuangusha. Asema yani umenivunja moyo sana, umeniangusha. Huyo ni mwanadamu. Yuko Mungu ambaye hawezi kutulet down, hawezi kutuangusha kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yohana sura 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema Yesu akamwambia, amini amini. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukishamwamini huyu Yesu Kristo, yeye ni mwaminifu.
Amen.
Na tena habadiliki. Neno lake limehakikishwa. Yeye ni ngao na kigao chao wamwaminio. Waebrania sura ile ya 13 na mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo Ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki.
Milele. Amen.
Is unchangeable God. Is unchangeable God. He can change people. He can change situation. He can change any activities, but himself, he will never change. It's the same yesterday, today and forever.
Amen.
Is faithful. Yesu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tena hana kigeugeu. Ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 6, anayedumu wa kuaminiwa. Kwa nini tusimwamini Mungu mpendwa? Umekuwa ukihangaika katika maisha yako, umesoma lakini hakuna chochote unachokiivisha. Umehangaika, chochote kile unachokifanya hakiendi. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ulitumainia elimu yako, ulitumainia fedha ulizokuwa nazo, ulitumainia sana akili zako. Mtumaini Yesu kwa moyo wako wote, mtumaini Mungu. Biblia inasema usizitumaini akili zako mwenyewe, mtumainie Mungu. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 6. Malaki sura ya 3 mstari wa 6. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 6. Amesema sama, Biblia inasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Mungu hana kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa ameahidi kwamba hautakufa na tauni, hautakufa na njaa, hautakufa na magonjwa ya Kimisri, basi wewe unatakiwa kuichukua hiyo ahadi, kwa sababu huyu Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, tena anadumu wa kuaminiwa. Biblia katika Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili, tumesoma hapo, ndio mstari wetu, narudia tena. Anasema Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia, kama tukistahimili pamoja naye, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu hatawaangamiza waovu na watu wema. Mungu hataweza kukuacha ufe na tauni, ufe na korona, huku ukimlilia. Labda siku zako ziwe zimefika tu, lakini ukimlilia Mungu atailinda dunia, Mungu ataiponya dunia. Ni wakati ambapo watu tunapaswa tena kufika kwa wingi wetu kila ibada, na tunaomba, tunamlilia Mungu, tunafunga, tunamlilia Mungu aweze kuiponya dunia. Dunia imeshashindwa kujitetea wenyewe. Haya mambo kama haya ndio ambayo kanisa linapaswa kusimama na kuomba. Maana amesema kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote anafanya nini?
Inawezekana.
Yanawezekana. Ukiugua malaria, unaenda akachukue nani huko mseto, unakunywa mseto unapona.
Mseto.
Ukipata typhoid unachukua azuma unakunywa unapona. Lakini corona, ukimwi hakuna dawa.
Amen.
Hakuna. Yeye huyo unatakiwa umwangalie Mungu wa mbinguni.
Amen.
Waziri Mkuu wa Italia amesema sasa sisi tumeshanyosha nini? Mikono.
Mikono.
Tunachofanya tu sasa sisi tunamwachia Mungu, msaada wetu tunajua utatoka wapi? Mbinguni. Sasa msaada hauwezi kutoka isipokuwa lazima tumuombe Mungu.
Watu tumuombe Mungu.
Na sasa tutamwombaje kama mnawazuia watu kuabudu? Haiwezekani. Mungu ambariki sana Rais Magufuli kwa sababu amesema hapana.
Amen.
Yaani amepima akasema hapana. Hapa ni lazima watu waachiwe wakamwombe Mungu, kwa sababu kwa Mungu ndio kuna nini? Ndio kuna uzima.
Kuna jibu. Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, huenda umekuwa ukimwabudu Mungu lakini ulikuwa huna imani. Kwa sababu kama unawaza kwamba kuna mambo fulani ambayo Mungu hayawezi, ina maana wewe huamini. Kama unawaza kwamba yani Mungu anaweza akaniponya ukimwi, kama huamini, kama una mashaka mashaka, ina maana unajua wewe ni mpagani. Kama unajua kwamba Mungu hawezi akaniponya na haya mapepo ambayo amekuwa akinifuata, yanalala na mimi kwa nguvu, yamezuia hata nisizae. Kama huamini kwamba Mungu anaweza kukuponya na dhahama hiyo, ina maana wewe ni mpagani.
Amen.
Na haijalishi, Biblia inasema itakuwaje ikiwa wengine wao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatilisha uaminifu wa Mungu? La hasha. Mungu aonekane kuwa amini na watu waongo, yeye anadumu wa kuaminiwa.
Amina.
Kama sisi tukimkana, anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, yani Tukipita kwenye mateso pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukimstahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana na kusema yeye hawezi kuniponya, mimi ni kiwete, siwezi kutembea, mimi nina kifua kinabana, toka niko darasa la pili, saizi na miaka 40, sasa unaniambia nini hapa? Sasa kama uamini hivyo, basi unamkana. Kama mkimkana yeye, yeye naye atawakana, atatukana sisi. Kama tukimkana, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yani kama sisi hatumwamini kwamba yeye anaweza kufanya jambo lolote, Tumesoma katika Yeremia 32:27, mimi ni Bwana, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Amen.
Anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Yeye anadumu wa kuaminiwa.
Amina.
Biblia inasema katika Yoeli, kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Sio ataokoka tu. Kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, hebu litie jina la Bwana. Katika hofu ambayo inaipata dunia, katika hofu na mashaka ambayo umekuwa ukiishi, umekuwa ukifanya kila kitu ni kama hakiendi, wewe unalotakiwa kulifanya ni kulitia jina la Yesu. Jina hili ni jina lipitalo majina yote, litakuhifadhi, atakulinda na tauni, atakulinda na wabaya. Wachawi wamezunguka nyumba yako, washirikina wamefanya vyovyote walivyofanya, wamefanya wakati mwingine watoto wako wawe tu vichaa vichaa, yani hawaeleweki. Mungu anaweza kukuokoa katika dhahama hiyo, kwa sababu yeye ni mwaminifu, tena anadumu wa kuaminiwa.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu si rafiki sana, lakini ninakukaribisha pale Kiseke A, kanisa la Living Water International Ministries, kwa wakazi wote wa Mwanza ama jirani na Mwanza, kama ni Sengerema, ni Kwimba, ni Ukerewe, popote pale Magu, unaweza kugeita, unaweza ukasafiri siku ya kesho ukaja. Wale wakazi wote wa Mwanza, kama watu wanatoka mbali, kwa nini watu wa Mwanza msije? Njoo tumtafute Bwana, njoni tumlilie Bwana, njoni tumwombe Mungu. Mungu atahusika sio tu na korona, atahusika na maisha yako ambayo yamekuwa ni magumu, umevimba miguu na haina dawa. Yuko Yesu Kristo anaweza kukuponya. Umeshangaa, umevimba tumbo, umeshapimwa, wanasema kuna maji na wanasema tukikutoa maji ndio tumekuua. Sasa we endelea tu kukaa na tumbo lililovimba. Njoo kwa Yesu Kristo, yeye atakuponya, maana Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu si rafiki na ningeweza sasa kuongea na wewe. Inawezekana pale ulipo humwamini Mungu bado, bado unafanya dhambi, unasema uongo, unatukana, unaiba, umejaa hasira, umejaa vinyongo, umejaa chuki na unafanya ushirikina, unafanya mambo mengi ambayo ni dhambi. Lakini hata kama hufanyi chochote, kama hujawahi kuyatoa maisha yako kwa Yesu, Biblia inasema sisi wanadamu kwa kuzaliwa tu ni wenye dhambi. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sisi ni wenye dhambi. Sasa unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, popote pale ulipo, yeye anadumu wa kuaminiwa. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Popote pale ulipo, unataka kulitia jina la Yesu, basi njoo mbele za Bwana kwa imani. Popote pale ulipo, funika macho yako, inamisha kichwa chako na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Tunaokoka kwa imani, na Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Popote pale ulipo sasa, funika macho yako na nitaomba pamoja na wewe. Fata sala hii pamoja nami, sema maneno haya. Sema: Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe, badilisha kabisa maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nitaomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu popote pale anaponisikiliza, popote pale alipokuwa akinitazama, katika jina la Yesu. Umesema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Baba, mtu amelitia jina lako, ninakusihi uingie ndani yake sasa, utawale maisha yake, mumbie moyo wa nyama, moyo safi ambao utamwezesha kuzishika hukumu zako na kuzitenda. Umnyunyizie maji yaliyo safi, awe safi kuanzia leo, akatembee katika maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo Wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Popote pale sasa ulipo, ninataka niombe pamoja nawe. Mimi ninamwamini Mungu. Kwenda popote pale ulipo, miguu yako imepoza, mkono wako umepoza, ama mmoja, ama mikono yote imepoza, ama umepoza upande mmoja. Mungu ninayemhubiri ni Mungu ambaye ni Mungu aliye hai.
Amen.
Ni Mungu aliye hai. Na Biblia inasema mkono wake si mfupi hata ukashindwa kuponya, wala sikio lake si zito hata asisikie. Popote pale ulipo, Yesu Kristo atakuponya. Yesu Kristo atagusa maisha yako. Kwenda pale ulipo, ghafla tu ulishangaa macho hayaoni, au ulizaliwa huwezi kuona, ulizaliwa huwezi kutembea, uko na mateso kwenye tumbo, uko na ukimwi, uko na kansa, uko na kisukari, chochote kile ambacho wewe unakiwaza, ninamhubiri Mungu aliye hai, mtenda miujiza. Wakati tunaomba utashangaa nguvu za Mungu zimekushukia na umefunguka. Kama uko na mapepo yamekuwa akikutesa, chochote, nguvu za giza, watu wamekutupia uchawi popote pale ulipo, na umeshangaa kile unachokifanya, ukishika chochote hakishikiki. Basi weka mkono wako pale unapoumwa, na unaweza ukaelekeza mkono wako katika chombo hicho unachokisikiliza, kama ni redio, kama ni chochote kile, weka mkono wako, elekeza mkono wako hapo, na mkono mmoja ushike pale ulipo na shida. Ama kama uko na shida tu nyingi, weka mkono wako kwenye moyo. Ninaomba sasa, na nguvu za Mungu zitakufunika. Kama uko karibu na maji ya moto, uko karibu na vitu vyenye ncha kali, kaa mbali, ama vyombo, usije ukaangukia vyombo. Huenda wengine wako na mapepo, ama nguvu za Mungu zitakufunika na utashangazi na kupeleka chini na utakuwa umefunguka. Kaa mbali na hivyo vitu usije ukajeruhika. Tunaomba sasa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya mama katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya mtoto na kijana huyu. Pepo wa namna zozote, roho yoyote ya udhaifu ambayo imemshika, imemkandamiza na kumwonea na kumtesa, katika jina la Yesu Kristo, ewe Ibilisi, una mamlaka, toka ndani ya mtu huyu. Achilia kichwa chake, kichwa ambacho kimekuwa kikigonga, macho yake ambayo yamekuwa kiuma, kama kuna shida kwenye mishipa yake ya macho, katika jina la Yesu ninavunja kazi zako zote, ninakemea na kulaani mipango yako yote. Achilia kiuno chake, achilia sehemu zake za siri, achilia tumbo lake la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Umefanya akibeba mimba zinatoka, katika jina la Yesu ninakuamuru shetani, toka ndani haraka, toka, achilia maisha ya mtu. Pepo ya namna zote mahaba, pepo la uasherati, pepo ya namna zote ukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya namna yote maskini, laana, mikosi na balaa, katika jina la Yesu. Roho ya kupooza, ewe shetani, umemfanya mtu apooze mkono wake wa kushoto kuanzia wewe mguu hata utoso wa kichwa. Ninaamuru nguvu za Mungu zimfunike sasa, na ninakuamuru ewe pepo, toka ndani haraka, mwachilie maradhi ya namna yoyote, ukimwi, kansa, kisukari, chochote kile ambacho kimetesa, hata korona ambayo imetesa dunia, katika jina la Yesu tunakemea roho ya mauti, ikaachilie watu duniani, ikaachilie, iachilie katika mipaka yote. Damu ya Yesu Kristo ifunike dunia, moto wa Roho Mtakatifu ufunike dunia, uchome na kuharibu maradhi ya mabaya ambayo yanaambukiza na kuangamiza watu katika jina Yesu. Toka ndani haraka, toka, achilia dunia, toka, achilia dunia. Ninakemea na kulaani. Mwana Mungu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na hotele. Uzima ukapenye katika dunia, uzima ukapenye katika dunia, uzima ukapenye kuanzia pande za mwisho za dunia, toka mashariki hata magharibi, toka kaskazini hata kusini. Janga hili likakome Baba, katika jina la Yesu ninaomba uponyaji sasa kwa mtu huyu. Mwangalie mtu ambaye amekuwa na shida, akishika kitu mikono inatetemeka, kiharusi kimemvamia, katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kiharusi, toka ndani yake. Wewe ambao umeshika tumbo lake, akibeba mimba zinatoka, katika jina la Yesu, toka ndani ya tumbo lake. Majira kama mwakani mtu akakumbatie mtoto, Baba mfungulie mtu huyu milango na madirisha mbinguni. Kila biashara anayoifanya hawezi kufanikiwa kwa jina la Yesu. Na achilia baraka zako sasa zikafunike kazi na biashara zake Baba, ukapate kumbariki na kumuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Popo.
Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.